Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zari bwana.
Wenyewe.
Zari the Boss Lady na timu yake bwana. By the way ni kwamba jana usiku tuweza kuwaletea habari na ndio ilikuwa habari ya mwisho kabisa kwamba Zari aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe fulani hivi ambao watu wengi walijiuliza mara mbili mbili kwamba why Zari amesema vile.
Ana maana gani?
Ana maana gani? Zari anasema kwamba mbona kimya sana jamani humu ndani? Kwani mmeishiwa vya kuposti? Yaani kumepoa kama maji ya mtungi. Sasa watu wengi wakatafasiri kwamba Zari the Boss Lady ameona azungumziwi. So hadi akasema, "Ih, jamani vipi?
Mbona sasa hivi hamna kitu kipya?
Mbona kumepoa sana?
Mbona pamepoa sana, hamna matukio nini? Watu hawafanyi matukio. Kwamba watu hawafanyi matukio ndio maana pamepoa kweli.
Watu hawafanyi matukio, kumepoa kweli kweli. Yaani hamna tukio ambalo lina trend, au sio? Sasa timu Zari bwana hapa akaja akaandika kwamba kumekucha. Ila kweli bwana kumepoa kama supu ya mbwa. Zari bwana. Kumepoa kama supu ya mbwa.
Kama supu ya mbwa. Kwa hiyo watu washakunywa, washakula vitu vya ajabu ajabu. Mbona unasababisha nyinyi hata mnakula mla kula mchula, kula sasa mpata magonjwa ovyo ovyo nyinyi.
Huyu hapa anasema kwamba da hii peke yake itatrend.
Hiyo caption tu hiyo.
Hiyo caption yenyewe itatrend.
Inakuwa ni story kubwa sana.
Kwa sasa kwamba kaona aseme ili tutoke kwenye mabanda yetu.
Mabanda nini tena?
Sijui. Sasa kwamba mwingine anasema kwamba translation please. Timu Zari aga watu wenye
Kuna watu mle wajuagi yani. Nisha kupita kuna siku moja napita kuangalia comments nikawa nimekuta kuna mtu mmoja ameandika kwa Kiingereza sema da, yani kwa jinsi yani anaandika kwa Kiingereza kwa jinsi mambo yanavyoendelea inabidi nijifunze Kiswahili maana nahisi kama watu wanakuwa wanafurahia alafu mimi sijui kinachoendelea ni nini. Kwa maana yake tukao jifunze lugha zote.
Huyu mwingine anasema kwamba boss lady cheap free bundles ndio kwamba ndo zimepandishwa. Kwa hiyo siseme kumepoa, ni zile cheap free bundles zimepandishwa mama.
Kwa sasa hivi mabando yamebadilika. Kwa sasa hivi hali ni ngumu.
Sasa kwamba the free cheap bundles are now expensive kweli kweli. Sasa kwamba Zari was asking why silence. Huyu naona anamjibu yule aliyeuliza translation.
Anamjibu.
Kwa sasa kwamba bring it Mama T. Leti and Lila and Nillan call the daddy via Instagram live. Wambea ili wapate cha kusema. Kwamba Mama T anachotakiwa kukifanya ambaye ni Zari Boss Lady, basi awaposti Nillan pamoja na Tiffah wakizungumza Insta live ili wambea Wapate cha kusema.
wapate cha kuongelea.
Huyu hapa mwingine akaja akasema translation please. Yaani mtu ataandike Kiingereza anataka translation.
Alafu anataka na Kiswahili. Kwa maana yake hapo kidogo yani caption ya Zari ndo hajaielewa. Lakini kama yule ambaye ameandika Zari Nation, unajua pia kuna translation pale. Kwa hiyo yale maneno angekuwa anayarudia ya Zari pale, alafu mtu akija akiclick translation inakuwa imemletea kwa Kiingereza na maana gani.
Huyu anasema kwamba nimesema hivi Mama T awape watoto simu apige Instagram live kwa baba yao au bibi yao ili wambea wapate cha kusema. Umenielewa? Akasema asante sana. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui Kiingereza na watu wengine hawajui Kiswahili.
Za watu na mambo. Hawajui Kiswahili Kwa hiyo ni wote wote. Watu wana mambo. Watu sisi tunaamini timu Zari ni watu kidogo ambao shule ipo.
Sasa mbona hapa mimi nimechanganyikiwa? Huyu ameandika Kiingereza sawa? Huyu akaja akasema translation please. Sasa huyu anaomba translation iende wapi?
Kwa kipi yani?
Sasa huyu ndo akaja tena akaandika tena kwa Kiswahili.
Labda
Sasa huyu angeandika
kule mwishoni ndo kwa sababu kule mwishoni ndo wamesema Wambea Kwa maana yake yani afu kwenye pale akaona mtu wakacheka.
Wambea wapate cha kusema. Sasa huyu hapa mbona amekuja kurudia caption kwa Kiswahili yote?
Sasa yeye ndo yeye hajamuelewa.
Kwa sababu hukujua ameanza kwa Kiingereza akamalizia kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili basi hajamuelewa.
So huyu hapa akasema translation please.
Angetembea kule angerudia yote.
Kweli yani hawa kweli ni hatari hawa watu. Sasa watu hawajui. Huyu hapa anasema kwamba pale mtu ambapo anataka kutafasiriwa kitu Na ameweza kuandika ombi lake kwa lugha ambayo imetumika. Anakuwa na maana gani jamani? Sielewi. I don't understand.
Mimi yani ambacho mimi nimeelewa
Yaani kwamba mtu anaomba translation kwa lugha ambayo imetumika.
Kwa Kiingereza.
Kama ni kwa Kiswahili kwamba yule jamaa ameandika kwa Kiswahili alafu na kusema translation, yani ameandika kwa Kiingereza alafu mtu anauliza anasema translation, maana yake anataka ile tafasiri kwenda wapi? Najua zile. Kwa hiyo inakuwa ni hatari. Kwa sababu kwamba hiyo yenyewe itatrend tu sahihi. Tulieni muone.
Hiyo story alichokaandika Zari.
Alichokiandika, mbona huu mpako kimya?
Kwa Zari anafurahi akiona inaongelewa sana. Anafurahi sana. Sasa mimi ninachokifanya kila kitu kinakuwa ni story. Kila kitu ninachofanya mimi inakuwa ni story kubwa sana. Jamani. Ndo maana kuwa star. Maana kuwa celeb, yani maana yake wewe watu wanakufuatilia sana, kwa kila kitu wanafurahia pia uwepo wako. Yaani ukiona hivyo ujue kuna watu ambao wanafurahi mimi niendelee kuwepo, niendelee kufanya kitu fulani. Unafurahi pia.
Nakubali. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady. Tupe bwana hata kidogo tu chochote.
Maana pamekaa kimya.
Maana pamekaa kimya. Tupe chochote.
Kuna mambo mengi sana ya kufanya.
Sasa kwamba Zari, please give us a news. Please Mama T.
Tupe kipya.
Sasa kwamba wataanza na hiyo kwanza.
Yalotoa.
Ili kuchafua hali ya hewa. Na kwa sasa kwamba hawana cha kusema, so wamenyamaza tu. Kwa sasa kwamba walai Mama T we ni kiboko. Kwa sasa kwamba tupostie mama lao tuchangamke sie.
Post Insta.
Post hata ni mkono ya mshikaji linamshikashika hata kichwa.
Hata post hata ndevu za jamaa hivi limelala nini, sema da nani huyo? Sisi tutaongea, sema tutaanza kuguess kwamba huyu atakuwa ni mtu fulani, huyo ni nani, huyu ni wa wapi. Sisi hapost chochote. Lakini sisi ukasema na sisi tunamtumia Zari, sisi tuna mambo yetu sisi. Wana Insta ndo wanataka.
Umeanza kwamba Zari acha uchokozi bwana boss lady, kwa sababu kwamba mama lao, kwa sababu kwamba kumepoa kweli Zari, kwa sababu kwamba yani kumepoa kama kafa shoga yangu hivi, kwa sababu kwamba eti maji ya wapi, kwa sababu kwamba Mama T kwamba umetumishwa Tanzania Kwamba Mama T umetumishwa Tanzania Sasa kwamba kwa hili wambea ngoja waanze kupaliwa na kuanza kukohoa.
Nataka mchambe kidogo.
Zari ni zaidi ya COVID-19. Kwamba eti kwa hili tu, yani kwa hicho alichopost.
Jamani. Kwa hicho alichokisema.
Yeah. Sasa kwamba kwamba akiwashe atutoe mapovu. Kwa sasa kwamba mwalimu wake wa Kiswahili ni kiboko Zari the Boss Lady.
Siku hizi anaandika vizuri eh?
Anaandika vizuri bwana.
Siku hizi ana type bana.
Sasa kwamba wanaanzia wapi na wewe upo kimya, tupia kitu kidogo apate headlines.
Cha kuandika.
Acha timu Zari hapa ndo najivunia acha.
Bosi wao.
Mwingine anasema kwamba Mange ameamka amesema Zari ana pochi tu mbili OG, zingine zote ni fake. It's like alisoma kwamba it's like alisoma watu. Zari andika chochote bwana, mbona umekaa kimya? Na huyu hapa anasema kwamba hana cha kusema bosi wetu. Haya. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.